Mimi nilikuwa naimbanga tu ile tu ya kawaida tu kwa nyumba. Madhangu used to like when I was singing 'cause alikuwa anasikianga nikiimba hii ngoma ya "Vunja mifupa kama bado meno iko." Anauliza, "Wewe unavunjanga mifupa siku ngapi?" Nikisikia new song nilikuwa naita wase wa area huko ushago nawaambia, "Mnasikia huyo jamaa anatoa ngoma mpya saa hii." Kuna wasanii walikuwa hizo maenzi wakina Rufftone. Rufftone ndiye alikuwa ametoa hii ngoma yake ya Mwikulu bakina papa benyanga. Hizo enzi nilikuwa napenda kwanza hiyo ngoma sana. Nilikuwa nasikia anasema Rufftone ametoa ngoma mpya. Hiyo ni ngoma mpya anatoa, tunafurahia sana. Lakini after come Nairobi tukaanza life afresh. Kuna vitu hatukuwa tumediscover tukiwa kule. Kuna vitu tulikuwa tumediscover tukakuja huku tukapatana life ingine afresh. Huku buda hakai kwa nyumba, ni kusumbuana hapa na pale na mademu na sijui ni wamama ama ni nini. But sasa alikuwa anahanya huku nje. Sasa sisi tuta survive aje? Tulikuwa kwa single room nalipwa 15,000. Hey, 15,000 mama, 1500. 1500 single room ya 10 by 10. Uko pale wewe, bro yako, bro yako, bro yako na sis. Na mother na buda. Hao wanalala hapo na nyinyi mnalala hapa chini. Watoto watano kwa nyumba moja. Inakuwa ni una feel weird, lakini utafanya? Si uende kwa jirani basi juu hapo imekushinda kukaa. Unaona itakuwa ngumu. So inabaki ume maintain. Tulikaa kwa hiyo nyumba for almost 3 years. Nikiwa class 8, nikiwa class 7. Sasa hapo unajua nilikuja huku 2006 nikaingia class 7. Hey, hapo sasa ndio noma iliingilianga sasa. Hapo sasa ndio nikaanza kujua life ya street vile iko. Juu sasa tunaanza kukosa food kwa nyumba na mzee hataki kutafuta food, hataki kutubuyia unga, chakula kwa nyumba. Hapo ilikuwa inabaki lazima tutafute another alternative. Tukifika kwa nyumba ya mtu yenye inajengwa na chuma zimewekwa zimesimama, hizo rings kwanza zinapotea. Plastic iko inakaa kwa ploti. Hiyo planyo lazima ilost. Unaona? Ukipata mtu ameweka hata Mobutu, Mobutu ni sufuria imetoboka. Mobutu ukipata mtu ameweka sufuria yake vibaya, pia mnamwekea. Kuna hizi kufuli, kufuli zinakuanga hizi maviro, hizi makufuli smart smart hizi. Zinakuanga pia bado ni do. Ukikaa mbaya pia na mfereji pia inapotea. Yaani tulikaa tuka notice tukajua life fulani hapa Nairobi ama ghetto ni kuna vile tu lazima usurvive. Mimi siwezi kudanganya. 80% 90% ya watu wanaishi ghetto ni wezi. Ni ile hujaipatikana red handed ukiiba. Mi plot za watu nimeiba chuma, nimeiba plastic za watu, sufuria za watu zimelost sana. Na siko ubaya, ni juu sasa wewe umeweka sufuria maybe utumii, sisi uuze. Na maybe kilo moja ni hizo maenzi, kilo moja ilikuwa ni kama 50 ama 70 bob. Kwa sasa hii ni kama so. Kwa sasa hii tunaongelea sasa hivi Mobutu kilo moja ni so. So wewe ukipiga hesabu upate sufuria kilo 2, wewe uko mbele bwana. Nasema niko fiti hapa nasonga kusonga. Sasa unapata tukiwa tunaiba hivyo hivyo, tunaiba iba hivyo because most of the time hakuna mtu anaweza kuruhusu uchukue vitu zake tu hivyo hivyo. Unapata?